Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa leo ni taarifa ambayo inahusiana na Mwangola wa Yanga Carlos Carlos, ambapo naambiwa rasmi nyota huyo kukosa dabi yake dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Novemba 7, ambapo msimu ulioisha klabu ya Young Africans waliweza kuvuna pointi 4 kunako dabi, ambapo raundi ya kwanza mchezo huo uliweza kuishia sare, wakati mchezo wa pili klabu ya Young Africans iliweza kuchomoza na ushindi wa bao 1-0, goli lilofungwa na Bernard Morrison. Lakini kwa sasa hivi nyota huyo alihamia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi nikuombe tu uweze kujoin na mimi kwa kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele, unakuwa umejoin familia ya Spoti Leo kiroho safi kabisa. Kumbuka hii ndio sehemu pekee ambayo tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Na moja kwa moja tuweze kutazama taarifa hii ambapo unaambiwa kwamba nyota namba 1 ndani ya Yanga kwa uzalishaji wa mabao kwa wageni Carlos Carlos atakuwa sehemu ya kikosi kitakachoivaa Simba Novemba 7 uwanja wa Mkapa. Raia huyo wa Angola ameweza kutengeneza jumla ya pasi 2 za mabao yaliyofungwa na beki Lamine Moro ambaye ni kinara wa mabao kwa mabeki Bongo. Nyota huyo akiwa mazoezini wakati timu yake ilipokuwa kambini kwa ajili ya maandalizi ya mechi ya ligi dhidi ya Polisi Tanzania, na mchezaji huyo aliweza kuumia enka na mpaka sasa anaendelea kupambania afya yake irejee kwenye ubora. Kwa mujibu wa daktari wa Yanga Sheikh Mkazija amesema kuwa hali ya nyota huyo imetengamaa, ila itakuwa ngumu kwake kuanza kunako kikosi kitakachomenyana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Carlos yupo na anaendelea salama, lakini hataweza kuwa kwenye kikosi kitakachocheza na Simba kwa kuwa hajafanya mazoezi muda mrefu, hivyo hayupo fiti, aliweza kusema daktari wa timu ya Yanga. Kumbuka Yanga ipo nafasi ya kwanza baada ya kucheza mechi 9 kibindoni na pointi 23, inakutana na Simba iliyoko nafasi ya tatu na pointi zake 19, na timu zote hizi zimeweza kucheza michezo 9 hadi sasa. Kwa hiyo dabi ya tarehe 7 ya mwezi wa 11 itakuwa ni raundi ya 10 kunako msimu mpya wa 2020 2021. Sasa tukiachana na taarifa hiyo ambayo inahusiana na dabi hiyo na nyota huyo wa Yanga, tugeukie upande wa pili tukitazama taarifa nyingine ambayo inahusiana na kocha wa Yanga Cedric Kaze, ambapo kocha huyo amesema kuwa kupata pointi 1 mbele ya Gwambina ni jambo jema, kwani wachezaji wake waliweza kujituma kusaka ushindi mambo ya kagoma. Mchezo huo uliochezwa uwanja wa Gwambina Complex uliweza kukamilika kwa dakika 90 kwa timu zote kuweza kutoshana nguvu na kuweza kugawana pointi moja moja. Licha ya kupata sare hiyo, Yanga iliwashusha nafasi ya kwanza Azam baada ya kufikisha pointi 23 kibindoni baada ya kucheza michezo 9, huku Azam FC ikiwa nafasi ya pili na pointi 22, nayo pia imeweza kucheza michezo 9 hadi sasa. Kocha huyo aliweza kusema kwamba kupata pointi 1 ugenini sio mbaya kwa sasa, akili zetu ni kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba, imani yetu tutafanya vizuri na tutapambana kupata pointi 3 muhimu. Kumbuka timu hiyo tayari imeshatua ndani ya Bongo na kuingia kambini jumla jumla kuanza maandalizi ya mechi dhidi ya Simba, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa Novemba 7 uwanja wa Mkapa, na itakuwa ni siku ya Jumamosi.